Katika moja ya vitu ambavyo tunavitegemea kwa maisha yetu katika mji wetu wa Milola ni minazi. Lakini minazi hii katika moja ya pato letu kuu ndani ya halmashauri yetu ya Lindi, manispaa ya Lindi ni minazi. Lakini minazi sasa inaondoka. Ni muombe Mheshimiwa Waziri atume timu yake ya utafiti hije kufanya utafiti huu kuweza kugundua ni changamoto gani inaikabili minazi.
Kufuatia kilio hiki cha wakulima wa zao hili la minazi katika kijiji cha Milola B kilichopo ndani ya wilaya hii ya Lindi mkoani Lindi, EATV saa moja inalazimika kufunga safari mpaka shambani kwa mmoja ya wakulima wa zao hili na kuwakuta wakiwa wamekata tamaa na kufikiria kuanza kuzalisha au kulima mazao mengine likiwemo zao la nyanya.
Kilichobakia tunalima mpunga basi, nyanya kama unavyoniona mwagia mwagia nani nyanya zile, majani maboga, bamia bamia basi. Cha kingine hakuna. Minazi yote imekufa. Iliyobakia mitano tu na hiyo siamini sana inakufa vile vile. Maana ugonjwa unaendelea, sio kusema ndo nani umekuwa mwisho, ugonjwa unaendelea tu. Minazi inakufa kama unavyoona yote, hamna kitu.
Ina maana hatujui kwamba ni homa gani ambayo inaathiri minazi yetu. Unakuta mnazi unakuwa na rangi tu ya njano, mwisho makuti yote yanaanguka chini na mnazi wenyewe unaanguka. Ina maana hatujui ni homa gani, ila ni homa hii ni kubwa sana.
Athari zilizotokea hapa sio kwa mwenye shamba tu, imetokea kwa wana Milola wote, sababu mzunguko wa kifedha umebana, una maana uchumi umepungua kutokana na ugonjwa wa minazi.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya hii ya Lindi Bwana Shaibu Ndemanga, yeye ameendelea kusisitiza kwamba zao la minazi ni uchumi katika wilaya yake. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kutoa mwito kwa taasisi za utafiti zilizopo chini ya Wizara ya Kilimo kufika hapa kwa haraka na kuchunguza ni ugonjwa gani huu ambao unaikabili minazi katika eneo hili.
Uzuri wa nazi ni kwamba unaweza kuvuna mara 4 kwa mwaka, yaani unavuna kila baada ya miezi mitatu, tofauti na korosho ambayo ina msimu mmoja tu kwa mwaka, tofauti na ufuta ambao una msimu mmoja tu kwa mwaka. Minazi ikisha kubali manake unavuna mara tatu au 4 kwa mwaka. Lakini watafiti waje wawasaidie sasa hao wakulima, waje watafiti hii minazi, kuna maeneo inakufa. Tunataka kujua kwa nini inakufa. Tunataka sisi kuondokana na umaskini, na hatuwezi kuondokana na umaskini kama hatutalima vizuri, kama hatutakuwa na utaalamu wa kutosha katika kilimo chetu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Milola B kilichopo ndani ya wilaya ya Lindi mkoani Lindi, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.